Kaka, sasa hizi
Salama, habari yako?
salama kabisa. Unaitwa nani kwa mtu ambaye hakujui?
Kwa ambaye anifahamu, mimi naitwa Matungwa Mtatina Abraham Lwamwasha. Yeah.
Kwa hii taaluma ya ukalimani, mtu anatakiwa na vigezo gani ili aweze kuwa mkalimani kama wewe?
Kwa hii taaluma ya ukalimani, jambo la kwanza huyu mtu anatakiwa kuwa na interest, kupenda lugha kama lugha. Akishaipenda sasa kuna mambo ya kufata. Na utaaluma ukalimani ni taaluma. Kwa hiyo inafundishwa, wasoma, lakini jambo la kwanza unatakiwa kumaster hiyo lugha. Sasa jambo la kwanza kabisa la msingi kwa mkalimani, unatakiwa kuwa na stadi za lugha hizo unazotaka kuzifanyia ukalimani. Ninaposema stadi za lugha, maanake ujuzi wa kuitumia hiyo lugha kwa vitendo, kama ni kuzungumza, kama ni kuandika, vyote viweze kufanyika. Sasa ili kuweza kupata stadi za lugha, unaangalia maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza unatakiwa uangalie grammar ya hiyo lugha, uweze kuimaster. Grammar ni isimu. Unapotaka kuzungumza, sasa hivi tuko viwanja vya Clouds hapa nazungumza, si ndio? Nazungumza Clouds. Lakini kwa Kiingereza nitasema I'm speaking within Clouds grounds. Kwa Kifaransa nasema je parle à l'endroit de Clouds FM. Sasa lakini kama ni wakati uliopita nitasema nilizungumza na Clouds. I talk with Clouds FM. Je parle Kifaransa Clouds FM. Na kama ni wakati ujao uweze nita. Lakini wazungu wanasema I shall. Wafaransa wanasema je parlerai oh, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uhakikishe kwamba una ile grammar au isimu inayokusaidia. Jambo la pili, msamiati. Lugha yote inatumia msamiati. Msamiati ni yale maneno. Uweze kuwa na msamiati wa kutosha, maneno mbalimbali ya kiuchumi, ya kimichezo, kwa sababu mkalimani yeye anafanya mikutano ya aina yoyote. Kwa hiyo kama leo juzi kwa kwenye maombolezo, kesho nitakuwa kwenye kilimo, na itakuwa na misamiati ya kutosha ya kilimo. Kwa hiyo lazima kujisomea sana. Misamiati haiji kwa kuvuta kama hewa. Unatakiwa usome mawanda ambayo upende hiyo lugha. Na jambo jingine, fahamu mila na desturi. Kila lugha ni sehemu ya utamaduni wa jamii yoyote. Kwa hiyo lugha huwa inabeba zile tamaduni za jamii husika. Kwa hiyo fahamu mila za Kiswahili zikoje, tamaduni zetu zikoje. Sasa ukishajumlisha pamoja, kama ni Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa, utakuwa na nafasi ya kufanya ukalimani. Sasa la pili, nenda darasani kasome. Kasome. Mimi nimesoma pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilifanya Kifaransa, nikafanya linguistics. Sasa tulifanya kama course, ilikuwa ni part ya linguistics ukalimani. Na baada ya hapo nikaingia nikaanza kufanya field.
Una uzoefu wa muda gani kwa hii kazi ambayo wewe unaifanya?
Zaidi ya miaka 20 sasa nafanya hii kazi.
Na aliyekuwa rais wa awamu ya tano JPM ambaye kwa sasa hivi ametutoka, ushawahi kufanya naye kazi?
Kwa hiyo namshukuru Mungu tumefanya naye kazi nyingi sana. Toka anaingia madarakani, hata wakati anaapishwa tulikuwepo pale, na hata wakati sasa tunaenda kumwaga mpaka tunamwaga tulikuwepo pale. Kwa hizo zote wakati anapokea ndege tumefanya ukalimani, tumekwenda Chato kule tumezindua bwigi tumefanya ukalimani, tumezindua daraja la Kigongo pale tumefanya ukalimani, tumekwenda Tunduma kule tumezindua kile kituo cha mpakani, tumefanya na mikutano SADC. Kumbuka sisi tulikuwa mwenyekiti wa SADC uliopita, tumefanya ukalimani wa SADC mpaka Kiswahili kikapata hadhi, akakipandisha kuwa sasa ni lugha ya 4 katika ukanda wetu wa SADC, ambapo tuna Kiingereza, tuna Kifaransa, tuna Kireno na Kiswahili.
Ikitokea labda umeenda kutafsiri sehemu afu ile mitambo ambayo umeivaa ikawa imekatika, afu inavyokuja kurudi, huwa unachukua hatua gani? Kwa sababu labda kile kitu ambacho anakuwa amekiongea yule labda mheshimiwa rais ambaye anaongea, wewe unakuja akisikia, wewe unafanyeje?
Sasa hapo kuna mambo mawili. Ukiwa kwamba ulipata ile speech mapema, kwa hiyo utaelewa imekatikia wapi. Ikirudi utaona pale ambapo alipoanzia. Kwa hiyo kuwa rahisi kuweza kuunga. Sasa lakini kama kutokea hukusikia, utahitaji sana kuweza kuunganisha kilichosema baada ya hapo ili kupata ule muktadha. Na kama hukuipata kabisa, basi utasema tu tunaomba radhi, kipande tukisikia vizuri tuendelee kuanzia hapa.
Kitu ambacho kimetokea Dodoma nafikiri ni kitu ambacho labda kimekusababisha wewe leo hii unatafutwa na media nini, yani kuna baadhi ya watu labda waliona ni kitu ambacho wewe labda umefanya makusudi, kuna kitu labda ulikuwa unakificha. Hebu kitafsiri kidogo.
Sasa kwanza niwaeleze jinsi ilivyokuwa ndugu wanaotutazama na kutusikiliza. Sisi ule ukalimani tumeanza asubuhi, sio ile mchana kama wengi wanavyofikiri. Na tulikuwa kwenye vyumba vyetu maalum vya wakalimani, inaitwa booth kwa Kiingereza. Sasa ilipofika ile session ya marais kuzungumza, tukaomba tutoke kwenye vile vyumba twende pale sasa pale kwa uwazi uwanjani. Sasa pale changamoto tuliyokutana nayo ni kwamba hapakuwa na vifaa, na vile vifaa vya kusikilizia haiwezi kusikilizia kwa mahala pale. Kwa hiyo Tulipoanza kuzungumza, kumbuka yule mimi nilizungumza na mzungumzaji wa pili Ramaphosa, hakuwa wa kwanza. Nilianza na rais nadhani wa Namibia. Tulikwenda mpaka mwisho tukamaliza. Alipoingia tukaanza vizuri. Tulipofika mahala nikawa sisikii vizuri. Tunaita cues. Mkalimani anatafsiri zile cues. Yaani kila anachokisikia ndicho anachokiweza kukikalimani. Sasa ikawa kwamba inakatika katika, nikawa nashindwa kuelewa sasa anaende anacho, yani zile cues zinakuja kama zimechanganyikana kwamba aliishia hapa anachozungumza nini. Kwa hiyo nikawa na tafsiri ile ambayo kulingana na jinsi ambavyo nilikuwa mimi nikisikia ndio ikatoka ile. Lakini na nilipomaliza ile nikaona watu kweli walicheka. Katika kucheka nikaelewa hapa ambapo nilikuwa sisikii vizuri watakuwa kwa tafsiri ambayo sahihi. Lakini baada ya kuzungumza tu pale nikaelewa alichokuwa nazungumza huko. Kwa hiyo nikafanya sisi kitaalamu tunaitwa retrospective interpretation. Yani unatafsiri kwa kwenda mbele huku ukirudi nyuma. Yani unaendelea kumsikiza anachozungumza, lakini wakati huo unawarejesha watu huku nyuma alichokuwa akizungumza ni hiki. Na nilipomalizia nikasema naomba radhi kwa kutokusikia vizuri. Na baadaye ikaja, na baada ya hapo alipokuja rais wa Malawi Mheshimiwa Chakwera, ikakataa kabisa kidogo mitambo, sisikii kabisa kabisa. Na watu wakawa wanashangaa kwamba wewe unasema usikii, mbona tunasikia? Kuna tofauti kati ya sauti ya mkalimani ya kusikiliza na sauti ya kusikilizia mkutano. Anayesikiza mkutano anatakiwa asikilize sauti ambayo imetulia, haina mikwaruzo, haimuumizi masikio. Hali kadhalika mkalimani. Lakini kwa mkalimani kinachotakiwa zaidi ya pale, sauti ya yule anayezungumza kwenye hadhira yule inabidi iwe juu ya sauti ya mkalimani, ili kwamba anapozungumza mkalimani, anapozungumza ile sauti yako isije ikamfunika yule anayeongea, vinginevyo hutosikia. Sasa kilichotokea pale, kwanza ilikuwa kama imeshuka chini, baadaye ikawa sasa kama sisikii kabisa. Sasa na akaja mwenzangu kunipokea, bahati nzuri alikuwa amevaa vifaa vya kusikilizia, vikashika kidogo na wenyewe baadaye vikashindwa. Sasa kama ninavyosema, kumekuja tafsiri ya makabati. Yule aliyekuwa anaongea alikuwa ni Rais Chakwera. Sasa kwanza ile speech ilivyokuwa imeanza Mheshimiwa Rais, unajua ilikuwa imeanza kama poem fulani, kama ushairi. Kama hujaiona mapema kwa mkalimani kuingia nao kuipeleka kwa wakalimani watakuwa wananielewa, sio jambo rahisi sana. Sasa akawa anazungumza, tulikuwa tunamsikia kwa tabu sana. Akaja akasema sentensi moja, the name of Magufuli should be put in the capital Africa. Hata mimi nilipokuwa pale kwa kweli sikusikia usahihi. Na yule mkalimani mwenzangu anafanya naye sasa yeye kwa muktadha kwamba rais kafariki na nini, mkalimani lazima uendane na kinachozungumziwa. Akasema jina la Magufuli lihifadhiwe katika makabati yote ya Afrika. Mimi nilimuelewa sana. Alipokuwa anasema makabati, alikuwa hamaanishi makabati ya kuweka hotipoti, chapati. Alikuwa anamaanisha makabati kwa maana ya kwamba mashelfu ya vitabu. Sasa huyu keshafariki, vitu viandikwe, viwekwe mle, watu waende wasome. Lakini sana kuwa tafsiri kwenye jamii ikawa kwamba ni makabati. Na kwa bahati mbaya waandishi wetu wale weledi wakausahau ule muhimili unasema kwamba balance story, wakaichukua ndio wakarusha kile kipande chote. Na kumbe alikuwa anamaanisha cabinet. Cabinet, yes, in the cabinet, yeah, yes, in the cabinet. You are very right. Cabinet, makabati, yeah. No, sorry, alikuwa anamaanisha mji mkuu, capitals. Capital ni miji mikuu. Iwe kwamba basi kila mji mkuu twende labda picha za Mheshimiwa Magufuli, ndio kilichotokea. Lakini kimsingi wale wote tulikuwa pale ni wakalimani wa miaka mingi. Ukisikia shughuli zote hizi za kitaifa na kimataifa, hawa hawa ndio walikuwa wakizifanya. Na jambo la pili, mkalimani, kwa nini huyu akupeleka kipande chote? Kwa sababu sisi watu tunazungumza nao ni kama watu wanne, yeye akachukulia ile tu hicho kipande ndio akarusha, na hata kuonyesha vile vingine. Mama hajaniambia chochote, lakini mama, nashukuru Mungu, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, nimeshafanya kazi zake nyingi tu nzuri kabisa, nzuri. Nakumbuka nyingine ilikuwa ni tarehe 7 Novemba 19 pale mkutano wa SADC sekta ya afya. Mama alikuja pale akatoa speech nzuri sana ya Kiswahili, na mimi siku niito tena kwa dharura, lakini Mungu anisaidia, tulipeleka ile speech. Nyinyi waandishi tafuteni speech ya tarehe, nimesema tarehe ngapi?
Tarehe 7.
Nilifanya tarehe 7 Novemba 2019, sekta ya afya mkutano tulifanyia pale BOT. Speech nzuri sana, nilipeleka vizuri sana na wanaelewa. Bila shaka mimi kama tu tunaendelea kufanya kazi bila shida yoyote. Asante.
Na kwa taaluma yako, labda ikitokea umeenda sehemu labda kama vile watu wanahutubia wale watu, inatokea labda katoa neno ambalo ni baya, wewe unaweza kulitafsiri the way lilivyo?
Sasa mkalimani unatakiwa ufikishe ujumbe na wala sio neno. Kwa mfano, anataka kupeleka kitu kigumu.
Lakini unaona kabisa ile lugha anayoitumia hajaridhika, ni kali, itawasha moto. Mkalimani professional yoyote ni mwanadiplomasia. Tafuta lugha, tafuta neno litakayofikisha ujumbe ule ule, lakini kwa namna ya upole, pasipo kuleta tafrani. Labda kama kile kikao kilikuwa kimelengwa sasa ugomvi, muanze kama unaona, umeshaona vikao ile ya maresla wa Marekani wanamieleka wale. Wale vile vikao lengo ni kupandisha hasira. Lakini kwenye diplomasia hatuna vikao vya kupandisha na hasira, tuna vikao vya kuleta watu pamoja na kuridhiana na kusonga mbele.
Nashukuru sana kwa time yako na ulikuwa kwenye Leo Tena hapo Clouds FM. Je, kitu gani ambacho umekifunza leo? Ni mara ya kwanza kuja labda kwenye media kubwa kama hii?
Mimi kwa kuja kuitwa hivi kwa hizi tunaita personal interview kweli ni mara ya kwanza. Jambo nimejifunza, nimewasifu mimi kwanza niseme kwa taaluma nyingine ukiacha ukalimani, mimi ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Dar es Salaam International Church, mchungaji msaidizi, tuko na Engineer Rais Nyingi. Mimi ni mwanahabari. Mimi nimesoma habari siku zile mnaita IJMC, kilikuwa pale Mikocheni, Institute of Journalism. Mwalimu wangu Rioba ndio ametufundisha pale, mzee Mwafisi, tunaandika zile script za taarifa habari. Kwa hiyo nilichojifunza, tuliambiwa moja ya uandishi wa habari, miongoni mwa misingi ya uandishi wa habari, hakikisha una balance story. Usiandike habari ambayo huna uhakika nayo. Kama inahusisha pande mbili, ziita pande zote mbili, wasikilize, chambua, ndio uandika au ripoti. Kwa hiyo jambo ambalo leo ninawapongeza sana Clouds FM kwa juhudi zao za kumwita mkalimani na hata nyinyi kuja kuunga sasa kuweza kurusha kwa kupata habari kutoka kwa mtu mwenyewe ambaye alikuwepo katika tukio husika.
Nashukuru kwa time yako.
Asante sana.